Siku wanashinda kwenye mitandao kutafuta jambo jipya. Kila wakati wanakuwa kwenye mitandao kutafuta fashion mpya. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, hakuna jambo jipya.
Kabisa.
Hakuna jambo jipya.
Kabisa.
Wewe unayesema kuna jipya, wewe unayekesha kutafuta jipya, nikupe habari hizi jioni ya leo kwamba hakuna jipya, ila jipya ni kumpata Yesu Kristo anayefanya mambo yanakuwa kama anavyotaka yeye. Haleluya! Ukitaka kujua kuwa hakuna jipya, na kwenda kusoma habari za mtu mmoja aliyeitwa Nuhu. Nuhu aliishi miaka 600 na sehemu akiwa katika maisha yake ya kila siku. Huyu angalikuwepo leo tungemwita kikongwe, lakini sikiliza, miaka 600 wiki 2 na siku 15, Nuhu anapewa ujumbe wa kuitengeneza safina. Miaka 600 aliishi siku 2,200, aliishi siku 219,075 alipopata habari kutoka kwa Mungu alivyomwambia kwamba nyakati hizi ni za mwisho, nimeuona uovu wa wanadamu mbele zangu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 5, Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi aliwazalo moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Mungu akahuzunika moyoni. Sikiliza, kinachomhuzunisha Mungu ni nini? Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ni vizazi vya Nuhu. Katika vizazi vyake Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akizaa wana watatu, Shem na Ham na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibu njia yake duniani. Kila mwenye mwili ameiharibu njia yake duniani. Sikiliza, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitamharibu pamoja na dunia. Nitamharibu pamoja na dunia. Mstari wa 14, Biblia inasema Mungu anamwambia Nuhu, jifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya vyumba. Anampa namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Huyu Nuhu ambaye tunasoma habari zake, huyu Nuhu ukisoma hiyo sura ya 6, ukisoma sura ya 7, ukisoma sura ya 8 kitabu cha Mwanzo, Utaona hiki ninachokwambia, utakiona hiki ninachokwambia. Wewe unayehangaika kila siku kutafuta jipya, hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya duniani, halipo. Nuhu akiwa na miaka 600 na wiki 2 na siku 15 na miezi 2 na siku 15, miezi 2 siku 60, alikuwa na miaka 600 na miezi 2 na siku 15, anapokea ujumbe, anaambiwa na Mungu, Nuhu, na uona mwisho wa kila mwenye mwili, na uona mwisho wa kila mwenye mwili, maana hii dunia imejaa dhuluma. Haleluya, haleluya.
Amen.
Dunia imejaa dhuluma, dunia imejaa ubaya. Sasa Nuhu, kwa kuwa wewe unanicha mimi, unanicha mimi, unaogopa unaponisikia, unanitii, Nuhu, nakupa neema, nakupa wokovu. Nuhu, nakupa wokovu, katengeneza safina. Nuhu anamuuliza Mungu, nitengeneze safina kwa ajili ya nini Mungu? Kwa sababu unasema dunia imeharibika, imejaa dhuluma. Mungu, nitengeneze safina ya nini? Mungu anamwambia Nuhu, sikiliza, sikiliza mwanangu Nuhu, nataka kuiangamiza dunia, niifute katika uso huu, kila mwenye mwili, kila kitu na kila kiumbe kitambaacho, kwa sababu ya uovu wa dunia. Mijusi wanapata adhabu, ndege wa angani wanapata adhabu, kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya uovu. Mungu anakasirika juu ya mwanadamu aliyemuumba kwa mkono wake, akampa mamlaka, akampa nguvu, akampa akili. Anakasirika, anasema nimegairi, najuta, najuta kumuumba mwanadamu awe chini ya uso wa dunia, awe chini ya jua, nimwangazie nuru. Najuta. Nataka nikwambie wewe ambaye bado unajifariji kwamba kuna wakati, hakuna maisha mapya ambayo yatakuwa mazuri kuliko maisha walioishi wakati wa Nuhu. Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Maisha yalikuwa yakiendelea, watu wanakula na kunywa, wanauza na kununua, wanalala na kuamka, wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Nini? Hawajui kwamba dunia mwisho wake unakuja. Hivi kwa dunia ambayo amewahi kuishi mtu wa miaka 600 na sehemu, hiyo ni miaka anayoambiwa kuijenga safina. Baada ya safina, Biblia inatueleza aliishi zaidi ya miaka hiyo. Haleluya, haleluya! Hakuna jipya. Anayeambiwa kuijenga safina ameishi miaka 600 katika uso wa dunia. Wewe na miaka uone kama mtafikia hata miaka aliyoishi Nuhu. Angalia, wewe jumlisha tu kwa sasa, jumlisha tu, huwezi kupata. Lakini mwanaume Nuhu ameishi hiyo miaka na bado Mungu anamwambia wewe Nuhu, una uwezo, una nguvu, nataka nikupatie wokovu wewe na uzao wako.
Na uona uharibifu juu ya dunia, nataka niifute dunia. Nuhu anamsikiliza Mungu kwa makini. Nuhu anaanza kazi baada ya Mungu kumpa maelekezo. Mungu anaitengeneza safina. Nuhu anaitengeneza safina. Haya maisha ambayo unayaishi leo, wapo watu walioishi, tena walioishi kwa faida zaidi yako, wakayaishi kwa faida. Una miaka 30, wewe ni kahaba, alafu unajifanya kutafuta swala jambo jipya, unatafuta kwa nguvu ili upate mbinu mpya katika kazi yako ya ukahaba. Wewe, wako makahaba waliishi miaka 200 na sehemu, wako makahaba waliishi miaka mingi mpaka Mungu anafikiria kumfuta mwanadamu na kile kitambacho. Wako watu walikuwa wanaishi maisha yao marefu, miaka 60, unazeeka, umechoka, umekata tamaa, maana huwezi kuifanya kazi yako vizuri ya ukahaba. Lakini yuko mtu alipewa miaka mingi aifanye kazi ya ukahaba. Una miaka 40 unajifunza kudhulumu. Wako watu wamedhulumu miaka zaidi ya 50, wako watu wamedhulumu zaidi ya miaka 200, wamepewa mpaka Mungu anakuja kuona kwamba mwisho mwenye mwili umekuja mbele yangu. Watu walifanya maajabu, wewe unajifunza, wewe unajifunza. Ninakwambia kwa ujasiri, hakuna mwenye uwezo wa kuishi miaka 200 leo hii, hata 150 hayupo. Kwa nini kuishi kwa hasara? Kwa nini kuishi kwa mashaka? Kwa nini kuishi kwa wasiwasi? Wakati hata ungeliishi kwa wema namna gani, huwezi kuishi zaidi ya miaka 150, huwezi. Kwa nini kuishi kwa hasara? Na kinachopunguza miaka ya kuishi ni nini? Ni dhambi, ni ubaya anaosema Mungu anamwambia Nuhu. Sikiliza nikwambie, watu walioishi miaka mingi, watu walioishi miaka mingi walifanya mambo mengi. Hakuna ambacho hakujaribu kukifanya katika uso wa dunia. Hakipo, hakipo, hakuna fasheni, haipo, na hakitakuja kitokee kitakachoonekana kuwa ni kipya katika uso wa dunia. Hakipo, huwezi kukipata, huwezi kukipata.
Ndio.
Hakipo kipya, hakuna jambo jipya, halipo katika uso wa dunia, halipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kila anayefikiria kwamba hili jambo kwangu ni jipya, ana miaka 80 na ni mwisho wa maisha yake. Wako wazee wetu wanaishi leo, wanakufa, akiona picha kwenye simu ya smartphone, anaona maajabu, anashangaa, anafikiri ameona jambo jipya. Hakuna, sio jipya. Wako watu walimiliki simu kubwa wakaishi miaka zaidi ulioishi wewe kikongwe. Mtu anafikiria akipanda meli akasafiri majini akaangalia uumbaji wa Mungu, anafikiri ni jambo jipya. Sio jipya wewe. Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Anampa maelekezo ya kuijenga safina. Sikiliza maelekezo anayompa Nuhu.
Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina, maana katika uso wa dunia hii nitakuacha wewe peke yako. Nitakuacha wewe Nuhu peke yako katika uso wa dunia. Nuhu anauliza, Mungu, una mpango wa kufanyaje? Mungu anamwambia Nuhu, kwa sababu mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele yangu, nitakwenda kuiangamiza dunia kwa gharika. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Nuhu akaanza kazi yake ya kuijenga safina, akaitengeneza safina. Safina ilipokamilika, Mungu anamwambia ingia wewe katika dunia ya watu wengi zaidi, kila kabila, kila lugha, kila rangi, kila jinsia. Mungu anamwambia Nuhu, unaingia wewe kwenye hiyo safina. Andaa chakula kizuri unachokipenda, ingiza ndani ya safina. Andaa chakula kizuri unachokipenda, ingiza ndani ya safina. Nuhu kwa sababu alikuwa ni mkamilifu, ni mtiifu, ni msikivu, akamsikiliza Mungu. Nuhu akaanza kukusanya kila chakula alichokipenda. Mungu akamwambia Nuhu, chagua sehemu nzuri ukae kwenye hiyo safina. Nuhu akapanda juu ya safina, akakaa, akatulia. Wakati Nuhu anasikiliza maelekezo, anamwambia Nuhu, sasa kinachofuata baada ya wewe na familia yako kuingia ndani ya safina, ninachokitaka, nataka waingie wanyama baadhi ambao nitawataka mimi. Anamwambia Nuhu, nenda kila lango kwa jinsi yake. Anamwambia wanyama wazuri wema waingie saba, lakini waingie saba, lakini kila mnyama aingie dume na jike, mume na mke, ndege mume na mke. Mungu, unawaacha wanadamu wanaojenga, wanaotengeneza meli leo hii. Mungu, unawaacha kabisa. Mungu anamwambia Nuhu, nisikilize, kwako wewe na familia yako yatosha. Haleluya, haleluya, haleluya! Makutano, nakwambia kitu ambacho ni ukweli mtupu. Mungu anamwambia Nuhu, ingia wewe na familia yako na wanyama na ndege. Akawaamrisha, simba sio mkali, ingia. Nyati wao sio mkali, ingia. Akawaingiza wanyama wa kila aina. Mungu akamwambia Nuhu, baada ya kukamilika, akaifunika ile safina. Nzuri, mahandsome, vijana wanaovaa wakaonekana. Walikuwa wafanyabiashara wakubwa, walikuwa wawekezaji, maana Biblia inasema ilikuwa na watu wengi mno,
Ndio.
watu waliojua maisha yao ni bora kuliko vitu vingine, watu walioona maisha yao ni mazuri kuliko chochote, wakaona Mungu hana maana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikuwepo matajiri, Walikuwepo wenye mali na vyeo, walikuwepo. Sikiliza nikwambie, Nuhu anashangaa kumwona Mungu ni mkatili wa namna hiyo. Unawaacha wamama wazuri, unawaacha wadada wazuri, unawaacha Mungu wewe, unawaangamiza vijana wazuri mahandsome, unawaangamiza wababa wenye pesa wanaofika mahali wanaweka heshima.
Mm. Mm.
Mungu unawaangamiza.
Mm. Mm.
Mungu anamwambia Nuhu, kaa utulie, hii ni kazi yangu.
Mhm. Ndio. Ndio.
Mimi nimemuumba mwanadamu nikamweka juu,
Mhm. Mm.
nikampa uongozi, nikampa kutawala, nikampa kumiliki, nikampa kila kitu,
Ndio. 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 Ndio.
lakini amenitenda jeuri, amenitenda dharau, amenitenda mambo ya ajabu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sikiliza nikwambie, ile mvua ilivyonyesha, wamama wazuri wenye kukinga maji wakajua ndo wakati wao Mungu amewaona, kumbe anawaonea.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Wakasema asante Mungu, kama unavyosema wewe unafanya ukahaba, unasema kwa sababu nimetoka vizuri Mungu amenilinda.
Ndio. Mm. Mm.
Anakutunza, iko gharika inakuja.
Mm.
Unadhulumu, unaona kama umefaulu, unaondoka.
Mm. Mm.
Sasa hivi kuna teknolojia mpya.
Ndio.
Leo hii watu wanafungia kamera zao kwenye vibanda vyao, kwenye maduka yao, kwenye sehemu za biashara zao,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini wanaibiwa,
Mm.
wanaibiwa.
Ego.
Wakati mtengenezaji anafikiria kutengeneza, wako wanaojua kuharibu walifikiria kuharibu.
Mhm. Mhm.
Watu wanakuja wanabomoa maduka, wanaiba na wanaondoka.
Ego.
Alafu mtu anayefanya hivyo anafikiria kwamba hata mimi Mungu ananilinda, kama nimeweza kwenda kufungua ile kamera vizuri na mwenye duka kuniona na wale walinzi hawakuniona, anafikiri yuko salama.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Aha. Ndio.
Wewe unaichochea hasira ya Bwana.
Ndio. Mhm.
Biblia inasema dhuluma ilizidi duniani, watu walidhulumu, watu wakafanya mambo ya ajabu, watu wakalewa, wakafanya kila aina ya starehe, wakajihisi wako salama.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kama unavyofanya hivi wewe leo unajihisi salama nini?
Mhm. Mm.
Huna haja na Mungu.
Mm. Pole yao.
Unakaa kwenye eneo lako la kazi, wewe ni bosi, unaofanya kazi, unaishi kama Mungu mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweka sheria unazozitaka wewe,
Ndio.
unaweka sheria unazoziona kwako ni bora.
Ndio.
Nisikilize nikwambie,
Ndio.
wewe ni bosi juu ya wafanyakazi, lakini yuko bosi juu yako.
Ndio. Ndio.
Wewe ni bosi juu ya unaoongoza, ila yuko juu yako bosi mwingine.
Ndio. Ndio.
Wewe unavyotaka uheshimiwe, basi yuko na mwingine anataka aheshimiwe.
Ndio. Ndio.
Usiogope, hii sio mvua ya gharika, hii ni mvua ya kawaida.
Ndio. Ya upepo.
Hii ni mvua ya kawaida, usiogope, kwa sababu nimekwambia habari za Nuhu, habari za Mungu alivyokuwa anaangamiza juu ya uso wa dunia, akataka kuangamiza kila chenye mwili.
Ndio. Mhm.
Sio leo.
Ndio. Ndio.
Hii ni mvua ya kawaida, usiogope.
Ndio. Ndio mwisho.
Ila kitu ninachotaka kukwambia ni kwamba Mungu hawekewi sheria. Mungu angalii, hatishwi na cheo chako kazini.
Ndio.
Mungu hatishwi na elimu yako.
Ndio.
Mungu hatishwi na utajiri wako.
Ndio.
Ukifika muda wa kumheshimu Mungu, mpe heshima yake.
Ndio. Ndio.
Ukifika wakati wa kumpa Mungu heshima, mpe heshima yake.
Ndio. Ndio.
Ukifika wakati wa kuinama na kumwambia Mungu, na sujudu miguuni pako, vyote nilivyo navyo ni mali yako, hata mimi mwenyewe nayevimiliki ni mali yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifika wakati, inama na umheshimu.
Ndio.
Nuhu ana miaka 600 na sehemu, lakini Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtii, alikuwa ni msikivu, alikuwa ni mtu anaye mjali sana Mungu kuliko chochote.
Ndio. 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 Ndio.
Na Biblia inasema Nuhu alikuwa ni tajiri.
Ndio.
Nuhu alikuwa ni tajiri. Nachotaka kukwambia kwamba maisha yako yote, maisha yako yote, maisha yako yote, miaka michache ulio nayo, ishi kwa kumtumainia Mungu. Mwingine anajiuliza, aka baba vipi aka? Kwa kafikiri sisi hatumheshimu Mungu. Hivi aka baba kakoje aka? Hakajui kwamba sisi tuna dini. Hakajui kwamba sisi tuna swali. Tunashuka na kunyenyekea mbele za Mungu. Mimi sitaki kujua hayo. Ila ninachotaka kujua ni je, umemwamini Yesu? Amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, anaiongoza maisha yako? Nataka nikwambie, baada ya gharika ile, Biblia inasema hakuna kilichosalia. Mungu alifuta kwenye dokumenti zake, akasema sikuwahi kumuumba mwanadamu, maana nilijuta na adhabu niliyompa inamfaa. Mungu akakianzisha kizazi cha Nuhu. Mungu akakianzisha kizazi kizuri cha Nuhu. Mungu akakianzisha kizazi kilicho bora cha Nuhu. Biblia inasema hiyo gharika ilidumu juu ya nchi kwa muda. Mungu anahakikisha, maana wako wengine ni wataalamu wa kuogelea, akahakikisha wote wamefutika juu ya uso wa nchi. Nataka nikwambie, kila baba na baba yake, usijione bora wewe. Kila baba na baba yake, kila baba na baba yake. Ninachotaka kukwambia ni kwamba hakuna aliye mkubwa juu ya Mungu. Wewe unajiona ni bosi, lakini sio bosi. Yuko bosi juu yako. Kuna watu wanajuta maisha yao, wanaumia, wanasikitika, wanasema bora wangezaliwa na mababa wenye pesa na vyeo. Nataka nikwambie usijute, yuko baba. Wakati wa Nuhu alijitokeza akamwambia, tengeneza safina, tengeneza safina Nuhu. Nuhu, tengeneza safina. Nataka nikwambie, unaona kama tunapoteza muda, tunahubiri vitu havieleweki, lakini nataka nikwambie, hata Nuhu aliwaambia. Nuhu alisimama akahubiri, akawaambia acheni dhambi, acheni uovu, acheni mabaya, acheni kudhulumu. Watu hawakumwelewa, watu hawakumsikiliza, watu hawakumzingatia, watu hawakumheshimu Nuhu. Watu wanaheshimu wimbo wa taifa. Ukipigwa wimbo wa taifa, watu wa sheria wanaojua sheria wanasimama ili wimbo wa taifa uimbwe, lakini watu Hawako tayari kuiheshimu sheria ya Mungu.
Ikiingia kwenye kamera inaleta ukuta. Maji hayafiki huko.
Hawako tayari. Neno la Mungu linahubiriwa, watu wanaendelea na majukumu yao, kwa sababu haziko sheria za kuwashurutisha wawe chini sheria za kimungu. Hawaelewi. Maisha yanaendelea. Nyumba za ibada zimekuwa biashara. Watu wanaona maisha yanaendelea. Nyumba za Mungu zimekuwa za biashara. Watu wameona muda hautoshi, masaa wanayopewa kufanya kazi zao hayatoshi, wanakwenda kufanyia kazi kwenye nyumba za biashara, nyumba ya Mungu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, haya maneno Mungu Nuhu aliwaambia wanadamu wengi. Aliwaambia, jamani, Mungu ana hasira, acheni ubaya. Jamani, Mungu anakasirika, acheni dhambi. Jamani, Mungu anakasirika, acheni ubaya. Na Mungu amenituma jioni ya leo nikuambie, acha nipige kelele, maana Mungu ameahirisha sasa hivi angamizi kwa gharika. Mungu angamizi kwa gharika tena, angamizi kwa gharika tena. Mungu, mimi napiga kelele na kuambia acheni ubaya. Mungu anachukia ubaya. Acheni dhambi. Mungu anachukia dhambi. Acheni unafiki, acheni udhulumaji, acheni ukahaba, acheni uzinzi, acheni wizi. Mungu anachukia. Mungu anachukia. Baada ya Mungu kumfuta mwanadamu mbaya kama nini. Sikiliza, wakati Mungu anamuumba mwanadamu anasema tazama, alikuwa ni mzuri. Biblia inasema kila alichokifanya Mungu na tazama, aliona ni kizuri, kinapendeza. Hey. Aliona kinapendeza. Anasema tazama ni kizuri. Maana na wakati wa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawala na kumiliki. Mwanadamu alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mzuri jamani. Anasema tazama kinapendeza. Lakini Mungu anaona mwanadamu ni mkatili, ana uwezo, uzuri umepotea, dhambi inapoteza uzuri, dhambi inapoteza uzuri, dhambi inapoteza heshima, dhambi inapoteza. Wapo waliokuwa na vyeo vyao, lakini ubaya wao haukuwa na heshima mbele za Mungu. Ubaya wao haukuwapa nafasi tena Mungu akuangalia wana heshima au wana vyeo. Acha ubaya, acha ubaya, acha ubaya. Mungu anachukia, Mungu anakasirika, Mungu anaghadhabika. Acha ubaya. Jamani, acha ubaya. Jamani, acha ubaya. Mungu anakasirika. Mungu alikasirika wakati wa Nuhu. Nimeiponya dunia. Mungu akawaza kwamba Nikimbakisha Nuhu nitakuwa nimeiponya dunia, nitakuwa nimeiponya dunia.
Ndio.
Matokeo yake bado majambazi wapo, bado wezi wapo, bado wakatili wapo, bado matapeli wapo, bado makahaba wapo, bado wazinzi wapo.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu anasema nimfanyeje mwanadamu?
Ndio.
Kwa sababu ya dhambi, leo hii kila kitu ni hatari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya dhambi,
Ndio.
dhambi imewapa watu kazi.
Ndio. Ndio.
Ubaya umewapa watu kazi.
Ndio. Ndio.
Ubaya umefanya watu wafanye kazi wasizotaka, lakini kwa sababu ya ubaya wa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Mfano kama polisi.
Aha.
Polisi anatamani yeye akae na familia yake, atulie na familia yake, lakini yuko kwenye hekaheka kwa sababu ya majambazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanatishia raia na mali zao.
Ndio.
Polisi amepata kazi kwa sababu ya dhambi za watu.
Ndio.
Watu kama manesi, madaktari hospitalini.
Mhm. Ndio.
Dhambi imeleta magonjwa, watu wamepata kazi.
Ndio.
Wanafikiri nesi anatamani, anapenda kukaa hospitalini,
Ndio.
anapenda kukaa na masindano na madawa, akiwadunga watu sindano, anapenda?
Hapana.
Hapendi. Lakini mabaya yameleta magonjwa yanayomfanya daktari, yanayomfanya nesi akose utulivu wa kukaa na familia yake.
Ndio. Ndio.
Leo hii wanajeshi
Aha.
wanashindwa kukaa na familia zao wakatulia kwa sababu amani hakuna.
Aha.
Amani imeondoka. Dhambi inaondoa amani juu ya nchi.
Aha. Ndio.
Dhambi inaondoa heshima.
Ndio.
Dhambi inaleta magonjwa. Dhambi jamani ni mbaya, tuache dhambi.
Ndio.
Napokwenda kumaliza,
Aha.
napokwenda kumaliza,
Ndio.
nataka unisikilize kwa makini.
Ndio.
Nataka unisikilize kwa makini.
Ndio.
Baada ya Mungu kuangamiza wakati wa Nuhu,
Ndio. Ndio.
akitarajia kwa Nuhu kitatoka kitu kizuri.
Ndio.
Usimwangalie mtu alivyovaa.
Ndio.
Mtu amevaa vizuri, lakini kinachotoka ndani yake ni kibaya.
Eh. Kweli kabisa.
Hey, mtu amevaa suti lakini anatukana matusi mabaya.
Ndio. Ndio. Eh.
Mtu amevaa vizuri lakini anatukana matusi mabaya. Ndani yake umejaa uongo, umejaa binafsi, umejaa uzinzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akafikiria baada ya kumbakisha Nuhu atakuwa amepata kitu kilicho bora, amepata cream.
Ndio. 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 Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele.